Serikali imeamua kuhamia Dodoma na baadaye awamu ya kwanza ya ujenzi wa majengo ya ofisi huku Mtumba ulipoanza, tulijikuta kwamba tuko wachache ambao tunaweza kuenea kwenye hiyo ofisi ndogo. Kwa hiyo wengine tumewapangisha mjini na zaidi wenzetu wa idara ya mazingira ambao ni wengi na wana majukumu mengi, kila tunapokuwa tunawahitaji kwa ajili ya vikao ilikuwa inabidi washato kuja huku Mtumba. Kwa hiyo hili jengo likijengwa likakamilika ndani ya muda, tuna imani kwamba sasa ufanisi utaongezeka katika ofisi hii na tunaweza kufanya kazi kwa pamoja, na huo muda ambao tumekuwa tunaupoteza kuwa barabarani kuja na kwenda, tutakuwa tumeupunguza au tumeuondoa kabisa. Vile vile kama mnavyofahamu, ofisi yetu hii inashughulika vile vile na masuala ya muungano, na muungano ni kati ya Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo tunategemea ndani ya ofisi hiyo tutakuwa na ofisi ndogo, tutatenga eneo ambalo tutawahifadhi wenzetu ambao wanakuwa wanaratibu shughuli zinazohusiana na muungano. Hapa ndani tunayo idara ya muungano, kwa hiyo yenyewe tayari imeshakuwa covered, lakini wenzetu Zanzibar wameteua mratibu wa shughuli ambazo zinahusu muungano, tuseme shughuli za Zanzibar hapa makao makuu.
Jengo hili kwanza linatekelezwa na ofisi yetu ya Suma JKT Construction Company Limited makao makuu Dar es Salaam, na tumejipanga, tuna wataalamu wa kutosha, tuna vitendea kazi vya kutosha. Tunategemea kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa mshauri mwelekezi wa mradi ambaye ni National Housing, kwa sababu tunawafahamu, ni wenzetu, tumeshafanya nao miradi kadhaa. Kwa hiyo tunategemea ushirikiano mkubwa kutoka kwao.
Sisi kama washauri kazi yetu ni moja tu, ni kuhakikisha mkandarasi anafanya kazi kwa kufuata taratibu na miongozo iliyo kwenye mkataba. Kwenye mkataba kuna taratibu nyingi, kuna jinsi ya control, quality assurance zipo ambapo sisi tutakuwa tunafuatilia kwa vipimo vyote, kazi zote ambazo zinaendelea kabla stage inayofuata, washauri wanakuja na wanakagua. Ili kufanikisha ukamilishaji na ubora wa ujengo, tuna timu ya kutosha ya wahandisi, ya wasanifu na wakadiaji majenzi, ambao hapa tutakuwa na ofisi, tutajenga hapa, tutaweka ofisi ambapo tutaposition hapa mhandisi mwenye ukazi, engineer atakuwepo hapa site kuhakikisha kwamba kazi zote tunazofanya kila stage inafuatwa.